Hapa ndipo Ally Kamwe alipoamua kubadilisha kauli na kusema kwamba wana Simba, klabu ya wekundu wa Msimbazi aka huwa anawaita mai wetu, ni kwamba yani hawaamini macho yao. Leo hii Clatous Chota Chama ameamua kugoma kusaini tena mkataba mpya kwenye klabu ya Simba, na yote kwa yote, chimbuko na chanzo na mzizi ni kwamba klabu ya wananchi ambayo imeweza kumvutia sana na kuweza kumtamanisha burungutu la fedha, japokuwa uhalisia utabakia kuwa pale pale, ukiachana kwamba Chama ni mchezaji ambaye amekuwa akipenda sana klabu ya wekundu wa Msimbazi, lakini ishu nyingine ambayo watu sasa hivi inabidi waweze kuliangalia ni swala zima la maokoto. Yaani Chama amekuwa akiwatingisha sana klabu ya Simba pindi tu inapofika swala zima la usajili, basi huwa amekuwa akijiongezea donge nono, ili mradi tu anajua klabu ya Simba ni lazima tu wataamua kutikisa mifuko na kuongeza pesa ama dawa ambalo wanakuwa wanalihitaji kwa muda huo. Lakini kwa this time ni kwamba amegoma kusaini mkataba mwingine, hata kama kutokuwa na maboresho ya kimkataba, inamaanisha kama ni dau, kama hata kama wataliongeza, lakini yani wananchi ambao wameonekana kuweza kumkalia koni na kuweza kumtamanisha maburungutu ya fedha, yani GSM, kazi kweli ipo, na hii itakuwa ni chuki, na ukisikia kwamba vita ni vita, haishi mpaka ishe, basi ni Clatous Chota Chama mwamba Lusaka kumuona tena akiwa sambamba na Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli. Yani hii itakuwa ni hatari, haijawahi kutokea, lakini nisikusaulishe tu, mbele kuna Prince Dube. Yani ni noma sana, na bila shaka mashabiki wa klabu Yanga wanasubiri tu furaha, lakini pia na amani ya moyo ambayo bado mpaka muda huu inazidi kutawala, sio ndani ya ligi, lakini pia hata katika michuano ya kimataifa. Of course hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.